Aya, watu wa Makaveti ya mjambo, Machakos Mbaito muyaseo, muyaseo inge mwi aine museo na mabinda wonde mwi aiataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione watu wa Makaveti. We soja, wachana na hao wananchi wakuja hapa karibu bwana. Hao watu wanataka kuona huyu prezo wako area. Basi Makaveti hoye! Makaveti hoye! Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Makaveti, nione watu wa Machakos. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Sikizeni bwana. Mimi nimefika hapa leo kwa sababu tulikubaliana na watu wa Machakos ya kwamba ile siasa ya zamani, siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, tumalize, tuendeshe maendeleo kila sehemu ya Kenya. Machakos hoye! Ndio mimi nimefika hapa. Huyu ndugu yangu Caleb Mule, mbunge wenu, si ndio? Huyu mbunge wenu Caleb Mule ndio amepangana na mimi wakati niliwaambia watu wa Machakos ya kwamba wakati tunapanga maendeleo ya Kenya, tutapanga maendeleo ya Machakos vile vile. Leo mimi nimefika hapa kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa Makaveti kwenda Changala mpaka Iuni, tuunganishe lami ya pande hii na lami ya pande ile. Kilomita karibu 20 tunawajengea, tunaweka lami. Na sio hii peke yake, tuko na barabara 7 mpya Machakos County. Tumeweka pesa bilioni 2 kwa bajeti yetu kujenga barabara kilomita 200 mpya hapa Machakos County, na kuendeleza zile zingine barabara 8 ambazo zilikuwa zimekwama pale mbeleni. Pia tumeweka pesa, tunazikamilisha barabara 8 na tumeanzisha barabara 7 mpya. Jameni, watu wa Machakos, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi, na sio hii barabara peke yake. Vile vile tumeweka pesa mara ya kwanza tangu tuwe nchi huru, tumeweka pesa bilioni 35 kwa program ya housing, ya markets na ya hostels ya watu wa hapa Machakos County. Nyinyi mnanielewa? Nikiongea na nyinyi, si mimi nilikuja kupatiana manyumba ilikuwa tayari hapa Machakos. Sasa iko nyumba ingine 11,000 tunajenga. Iko soko 20 mpya tunajenga ya Machakos County. Iko hostels ya watoto wetu pale Machakos University tunajenga hostel ya watoto 2,500. Pale kwa Technical Training College tunajenga hostels in Machakos County ya watoto 7,000, wanafunzi 7,000 watapata mahali pa kuishi kama hostels hapa Machakos County. Na tumeweka pesa ya kutosha kwa sababu ya program yetu ya housing. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Vile mimi nawaambia watu wa Machakos, mimi nimesema ya kwamba ili tuwe na usawa Kenya, lazima kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Na mtoto akienda shuleni lazima akutane na mwalimu, lazima kuwe na madarasa ya kutosha. Ndio sababu nyinyi muliniambia ya kwamba ninyoroshe mambo ya CBC, ninyoroshe kupatikane walimu ya kutosha na tuwe na madarasa ya kutosha. Kwa miaka 3 nimeajiri walimu 100,000 na Mwisho wa mwaka huu nitaajiri walimu wengine 20,000, ndio kila mtoto wa Kenya akienda shuleni kuwe na mwalimu ya kumfundisha, kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli jameni? Si tusomeshe watoto wetu wote? Na nimepeleka mswada, nimepeleka sheria bunge. Ile shida tulikuwa nayo kwa ma university, watoto wetu wanakwama, wale wa TVET wanakwama, wale wa KMTC wanakwama. Sasa tumeweka mpango mpya, funding mpya ambayo it is going to be approved by parliament to make sure ya kwamba kila mtoto ambaye anaenda KMTC, yule ambaye anaenda TVET, yule ambaye anaenda university, tuwe na pesa ya kutosha ya kusomesha watoto wetu wote bila ya kuhangaisha wazazi. Makaveti, tuendelee jameni. Pia mimi nimesema ya kwamba ni aibu kubwa kwamba mwananchi mdogo akiwa pata ugonjwa anaenda hospitalini, anaenda anaitishwa pesa, anauza shamba yake, anauza mali yake, ng'ombe anauza, ama anafanya harambee ati kulipa gharama ya hospitali. Ndio nikaweka bima ya afya ya SHA na UHC kuhakikisha kwamba kila mwananchi akikuwa mgonjwa aende hospitali atibiwe na gharama ya matibabu ilipwe na bima ya afya ya serikali ya SHA. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Makaveti, nyinyi mmejiandikisha ndani ya SHA ama bado mnangoja? Mmejiandikisha ndani ya SHA ama mnasikia maneno ya wale matapeli, wale wakora ambao hawajajiandikisha wanasema SHA haifanyi? Nyinyi mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha ndani ya SHA, si ndio? Mimi nataka niwaulize watu wa Makaveti leo, kwa hii vijiji yetu yote hapa, si ukienda kijiji fulani utakuta mama fulani amelipiwa na SHA, na mzee fulani amelipiwa na SHA, na kijana fulani amelipiwa na SHA. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ile harambee tulikuwa tunafanya kila siku inafanywa kwa WhatsApp, inafanywa mahali popote. Sio mambo ya harambee imeanza kupungua. Mimi nawaambia wale majamaa, kwa sababu wanashinda wakiniambia ati wewe mbona unaongelea mambo ya SHA, kama inafanya uache kuongelea. Mimi nataka niwaambie wao, nyinyi matapeli, nyinyi wakora, nyinyi watu wa uongo, siku ile mtawacha kusema uongo yenu ati SHA haifanyi, ndio tutawacha kusema SHA inafanya. Lakini wakati mnaendelea kusema uongo yenu ya kwamba SHA haifanyi, tutazidi na kuwakumbusha ya kwamba SHA inafanya, na mashahidi ni hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli, my friends? Ni kweli ama si kweli? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi. Tujenge barabara, niunganishe stima, nijenge masoko, nijenge hostel, tufanye housing, tufanye SHA ifanye. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Bwana, hiyo ndio kazi. Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Makaveti, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge, gavana na senator? Si ndio mnachagua rais? Mimi nauliza nyinyi, saa ile mnaenda kuchagua rais ama MCA ama mbunge ama gavana, mnamchagua kwa sura ama kwa kazi? Kwa sura ama kwa kazi? Si mnachagua mtu mwenye ako na anajua kufanya kazi, ajenge barabara, ajenge soko, asomeshe watoto, ahakikishe bili yenu ya hospitali inalipwa, ama namna gani? Ama mnachagua mtu kwa sababu ya sura yake? Ama mnachagua kwa sababu ya kabila yake? Ama mnachagua kwa sababu ya fitina? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya? Ndio mimi nataka niwaambie wala wanashindana na mimi, nyinyi kujeni na kazi yenu bwana, kujeni na mpango yenu, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni ajenda. Wacha ukabila, wacha chuki, wacha fitina. Ama namna gani? Hawa wananchi wako na akili bwana, wanajua ni nani wa fitina, ni nani wa kazi.
Wanajua ni nani wa kabila, wanajua ni nani wa kufanya mambo ya wananchi. Sasa mimi nataka niwaulize, si mmesikia wale majamaa vile wanasema ati wanaita huyu ni cousin, huyu ni msaliti, huyu ni adui. Mnataka tuendelee na hiyo barabara? Sio ni siasa chafu ya chuki? Mimi nawaambia wale majamaa, kama hamuna ajenda, wacheni chuki, wacheni ukabila, wacheni kugawanya wananchi. Sisi tumewekwa pamoja na Mwenyezi Mungu. Na mimi nimesema, sikizeni watu wa Ukambani. Nyuma pale Ukambani ilibaguliwa, ni kweli ama si kweli? Hamukupata barabara, hamukupata soko, hamukupata maendeleo, ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nimesema liwe liwalo, juu chini, kulia na kushoto, hii Ukambani haitawachwa nyuma tena. Ama mnasemaje? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kwa hivyo nyinyi watu wa Makaveti mnasemaje? Ati watu wa Machakos mnasemaje? Ati watu wa Machakos mnasemaje? Hebu nione tu tam ya watu wa Machakos nione. Na mimi nataka niwaulize nyinyi, huyu mtu wangu Caleb mtamfanya namna gani? Huyu Caleb anatosha ama hatoshi? Huyu Caleb anatosha ama hatoshi? Kabla mimi nataka, niko na ujumbe, si ndio? Mimi niko na ujumbe kwa wale watu wanajaribu kushindana na mimi. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, ya kwanza, tafuteni sera, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni ajenda, ndio mulete kwa hao wananchi. Hao wananchi wako na akili, watapima, wataweka kwa mizani, watajua ni nani yako na ajenda, nani hana. Ama namna gani? Hata kama mumekodeshwa, hata kama mumelipwa, hata kama mumepangwa, hata kama mumekubali kuwa vibaraka, at least msijiaibishe. Tafuteni, hata kama mumetumwa ati enda pinga SHA, enda pinga barabara, enda pinga housing. Hata kama umetumwa kuja kupinga, tumia akili bwana, usijiaibishe. Tumia akili kidogo. Wacha kuonekana wewe ni kibaraka. Hata kama umeambiwa kwenda pinga housing, usikuje kusema ati shida ya housing ati ni kwa sababu kuku haiwezi kupandishwa kwa stairs. Hiyo ni ujinga, hiyo ni ufala. Tafuta better argument ndio uonekane hata uko na akili. Ama namna gani? Ama hata mwingine alienda akaulizwa, akaambiwa, wewe siku yako ya kwanza kwa ukipata kuwa kiongozi ni gani? Ati mimi nitafutilia mbali SHA. Akaulizwa, wewe unajua SHA iko na sheria? Sheria tano utafuta namna gani? Akaanza kutapatapa hapo, akaanza kutapatapa hapo. Unajua sasa wewe my friend, hata kama umetumwa, hata kama umekubali kuwa puppet, hata kama umekubali kuwa kibaraka, hata kama umetumwa kuja kupinga SHA, tafuta vijisababu kidogo ndio uonekane uko na akili. Wacha kuja kujiaibisha, unaonekana mtu fala kwa sababu ukiulizwa wewe unasema SHA ifungwe. Uko na replacement, uko na alternative? Hana. Sasa huna alternative, huna argument na umetumwa. Hata kama umelipwa pesa ngapi, jiheshimu bwana, tafuta vijisababu kidogo ndio uonekane uko na akili. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa hapa Makaveti? Mnasema wale wa jamaa tuwashughulikie. Mwingine akaenda akasema ati anataka avunje mambo ya housing levy, avunje mambo ya housing. Mimi namuuliza wewe, hata kama umelipwa, hata kama umekodeshwa, hata kama umetumwa na kupangwa, wewe unasema unasimamisha housing. Wale vijana 1,100,000 wanafanya kazi kwa housing, wanafanya kazi kwa markets, wanafanya kazi kwa hostels. Wewe utawapeleka wapi? Uko na alternative? Hao watu wako na alternative? Wako na kazi ya mpango ya mbadala? Hiyo watu wako chini sana bwana, wako chini sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nawauliza nyinyi, tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee?
Tupange barabara, tujenge. Tujenge masoko, tujenge mahousing, tujenge pamoja na hostel na kila kitu tupange, tuunganishe stima, tuweke maji. Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Mimi nataka niseme asante sana, si ndio? Mnasema huku ni two term, hii Machakos ni two term. Wale watu tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema, watakutana na sisi ama namna gani? Bas, mimi niko hapa na ndugu yangu Caleb. Huyu Caleb mbunge wenu ni mtu ambaye amekuja akanisukuma akasema hii dunia lazima ibadilike. Wapi makofi ya Caleb jameni?
Halo. Ye. Pani Makaveti. Pai Makaveti. Wapi two terms za William Samoei Ruto? Mheshimiwa Rais, sisi tuna kila sababu ya kusema two term. Kwa sababu kwa muda mrefu hata kutoka zamani zamani, siku za Nebukadneza, hii barabara kutoka hapa Makaveti kwenda hapa Changala kupitia Kamutonga kwenda mpaka huko Liyuni haijawahi kuwa na barabara ya lami. Na kwa wakati huu ambayo rais wetu ni William Samoei Ruto amesema lazima hii barabara ipate lami. Hii barabara, Mheshimiwa Rais, inaunganisha one side of the town to another side of the town. Hii barabara inakata across two wards, ward ya Kalama na ward ya Kola, na ilikuwa imeziba, yani ilikuwa landlocked pande hii na pande hii. Hii barabara ilikuwa muhimu sana ili hii ijiunganishe Makaveti, yani Kalama, na iunganishe Kola ili ikuwe kitu moja. It is the only road ilikuwa inakata across a sub county. Tuna sub county ambayo haikuwa na barabara ya lami hata moja. Sub county inaitwa Kalama sub county. Na asante sana. Sisi watu wa Kalama, watu wa Makaveti, tuko na shukurani sana. Kanati ina mobea. Hata tulikuwa na wimbo tulikuwa tumetayarisha, lakini kwa sababu ya wakati tuimbe. Tindiliuka inalelo tukamwone musumbe. Tindiliuka inalelo tukamwone musumbe. Pala musumbe na nobo Caleb. Pala musumbe nobo Kawaya. Pala musumbe nobo Waita. Pala musumbe nobo Mutuse. Pala musumbe na nobo Caleb. Tulikuwa na wimbo mzuri sana. Sisi kama watu wa Machakos, watu wa Kalama, sisi tumesema mbiso ile na uyandia, mbiso ile na uyandia. Tunasema hivi, nyungu ile ilikuwa inapikia wajinga ilivunjika. Wakati huu, halo, wakati huu tunapigia kiongozi ambaye amewafanyia watu wake kazi. Sikukuja kuambiwa story ya porojo na nini na nini, na hakuna kitu tutaweza pata kwa hao watu. Rais wetu ametufanyia kazi. Ayune mukulia mundu akwika nezo mwibano sio no mwibano thuku ulokwasya kai bano sio. Mheshimiwa Rais, hao watu.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, hii upendo hii unaona, this is very genuine. Na mimi walinihakikishia wakasema tukiweka hii lami kutoka hapa mpaka huko Yeyuni, twende tupumzike, kura zitakuwa zimeingia, si ndio? Halo, na watu wa hapa Makaveti na watu wa Kalama ni kama baba yangu, hawadanganyi. Unajua baba yangu aliambia mama yangu atamuoa na akamuoa. Hivyo hivyo. Halo, hivyo hivyo waliniambia 2027 kura za William Samoei Ruto zitakuwa zimejaa hapa. Halo, na za Caleb je? Za William Ruto je? Na tuko na viongozi wengine hapa, kuna kina Waita na wale wengine, na watakuja kujisemea.
Asante sana, Caleb.
Mheshimiwa Rais, ya mwisho kabisa, mimi mkienda nitabaki hapa nipangane na hawa watu wangu, na kwa sababu umekuja, halo, nimwenda kaindo kama Mosumbe. Asante sana, asante sana, utanisaidia.